Halo kaka, uko nyumbani? Toka nyumbani, sio pa kukaa kaka.
Ya nini mie?
Wewe zombie haujui.
Nisikilize kaka, hivi unajua kwamba aliyekula jua ndio Mnyamwezi?
Na wazimu.
Kaka, kesi ishakuwa ngumu huku, yaani kama hospitalini dokta anamwambia mgonjwa sindano zimeisha, kwa anataka mchome kisu.
Kuchomeka kweli.
Mdogo wenu kaya kanyaga, rafiki yangu alikuwa anaongea shiti huku.
Unafikiri natania?
Eh, rafiki yangu huyu Kapteni Kijwesi unamjua?
Who is this guy?
Alikuwa amjui, kaja pale anza kutoa kaki oh, na nukuu maneno yake, sio mimi niliongea maneno yake. Unajua mtoto alikuwa anasemaje? Anasema oh, sasa hivi hamna mwanajeshi, mwanajeshi ilikuwa zamani, sasa hivi pishana mwanajeshi anukia perfume, mwanajeshi anakiwa ananuka baruti. Kumbe Kiju alikuwa yuko pembeni. Kapteni Kiju mjui? Eh, rafiki yangu kapita naye ninavyokuambia, yuko naye. Mimi mwenyewe sipo nyumbani, nimetoroka. Sasa hivi wale jamaa wana adhabu zao mpya, utasikia chuchumaa juu, simama chini.
Unafikiri natania?
Amini ninavyokuambia. Sasa msako unaendelea, ukikutwa nyumbani mi sipo, utaambiwa utembee kama bata aliyakuwa wewe binadamu. Asiende mtu nyumbani, uso umenyata katopela vingunguti ninavyokuambia.
Pumbavu.
Kapigwa mtoto wa mtu, uso umejikunja kagoti la kilema. Mimi nikatatua jamaa yangu, lakini sio kaona kaletiwa dharau kwenye kazi yake. Ngoja nikwambie kitu kimoja, machizi wenyewe walikuwa wakifika njia panda wakiwa wanaenda Mwenge, hawapiti kwenye bustani, wanapita service road, wanajua eneo lile kaka. Amini ninavyokuambia, mtoto kajichanganya, kesi ishakuwa ngumu.